Viongozi nchini Tanzania wametakiwa kuzingatia weledi kwenye majukumu yao ili kuepusha kuiangusha serikali au kujiharibia sifa zao na maendeleo ya taasisi wanazoziongoza. Haya yameelezwa na wakazi wa jiji la Dodoma, ambapo wameeleza kuwa sababu kubwa ambayo imekuwa ikipelekea viongozi wengi kutumbuliwa ama kuenguliwa kwenye nafasi walizopewa ni kukosa weledi na kujituma.
Mimi naitwa Geoffrey Yohana. Ni makosa tokanayo na pale husika wa kazi wenyewe, kwa sababu mhuzi yani hawezi ukafanyika kitu bila kuwa na sababu wenyewe.
Kwa nini sasa kifanyike ile ya viongozi ambao wanateuliwa, mfano unasikia waziri ameteuliwa abaki pale pale asitumbuliwe, nini kifanyike?
Pale tu ni kufocus na kazi na ambayo imemfanya hadi kuwa pale, kwa afanye kazi kwa weledi mzuri, kwa kuzingatia maslahi ya watu wengineo, sio ya kwake binafsi.
Jina naitwa Azizi Miraji Anzuruni. Ni hususan ni utendaji wake wa kazi. Kiongozi anaweza kafika pale, kama tukichukulia kwa mkuu wa mkoa au kwa waziri tu yote yule, ama kwa madaktari tu mbalimbali, uongozi mbalimbali wa kiserikali. Anafika pale anakuta baadhi ya miundombinu yaliyokuwa amepangiwa, hususan utendaji wake wa kazi haiendi kama vile alivyokuwa ametarajia. Kwa hivyo mwisho wa siku anasema sioni kama unafanya kazi kutokana na vile ambavyo nimekuagiza. Kwa mwisho wa siku sasa mimi inabidi nakutumbua. Maana yake ni hapo kwa hapo, hamtumbui kwa maana yake akatuma uongozi fulani anamtumbua kwa wewe hasa hapo kwa utendaji wa kazi ule kuona haufai. Toka, achia ngazi, shika mtu mwingine. Ukiliangalia hilo swala kwa namna moja ama nyingine, itakuwa ni sahihi ama la. Ni sahihi kwa maana gani? Ni sahihi kwamba ni mtu fulani anataka akutoe wewe ampe mwingine anayokuja ili asidhalilike kama naye alivyodhalilika kwa aliyotoka. Maana huyu akija kunikagua ataniambia hadharani, mwisho wa siku jamii itanichukua vibaya, familia yake, watu wanaoishi naye, kijumla lazima achukue vibaya kwamba mimi sio mtu sahihi. Kwa hiyo atakapokuwa kafukuzwa kaingia mwingine, basi yule aliyoingia mwingine atakuwa ni makini zaidi kuliko yule aliyotoka. Kwa nahisi inaweza kumpa motisha, ikampa motisha. Mimi naomba tu wafanye tu kazi kwa umakini, waongoze, kama ni itakuwa ni jamii ya kiserikali kijumla, ikae kwa wananchi, waambie kwa uzuri na utulivu, ili maisha yaendelee kwa mazuri zaidi na wazidi kuwa bora kwetu sisi na kwao pia.
Mi kwa majina naitwa Aisha Saidi. Yaani kama ametumbuliwa ni kama kastopishwa kazi au kaachishwa kazi, mi ndo ninaelewa hilo. Yaani ni kila mtu aangalie kazi aliyopangiwa na yani nini anachokifanya. Mi namwambia tu achape kazi na angalie umuhimu aliopangiwa kufanya hiyo kazi yake na au makini kwenye kazi yake.
Mwananchi Digital imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi Dr. Jawadu Mohamed kutaka kujua undani wa haya pengine ni nini.
Tusimkoseshe rais mvuto kwa jamii kwa kutoa huduma chini ya kiwango kwa malengo ya kisiasa au kwa roho tu mbaya kwamba unaitaka watu wamchukie rais, unataka watu wamtukane, unataka watu waoneshe kwamba rais fulani alikuja lakini hawezi, kwa kutoa huduma chini ya kiwango. Kwa hiyo hile eneo la watumishi wa umma kwa kweli lina changamoto kubwa. Lakini la zaidi, ndugu waandishi, ni wito wangu na kwa wananchi wa Tanzania. Wote ni mashahidi kwamba taifa hujengwa na watu. Watu wenye dhamira njema na watu wanaojituma ndio watu wanaoweza kujenga taifa. Lakini watu hao pia lazima wawe na mshikamano ulio madhubuti kwa kipindi chote ambacho wanakuwa wanaelekea kwenye malengo yao. Kwa hiyo Watanzania kwa sasa lazima tukumbuke dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana, kwanza ya taarifa zisizoweza kudhibitiwa, lakini pili ya taarifa nyingi ambazo zinaweza zikaipanganisha jamii. Kwa hivyo ikiwa tutashikamana kama taifa, lakini kila mmoja kwa nafasi yake, mkulima akalima vizuri akazalisha akapeleka sokoni kwa kiwango, mvuvi akavua vizuri akapeleka sokoni kwa kiwango, anayechunga akachunga vizuri akapeleka sokoni, anayesoma akasoma vizuri akaleta manufaa kwa jamii. Lakini pia kila mmoja kwenye eneo lake, wewe ni mvuvi, wewe ni mtaalamu, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni injinia, kila mmoja akatimiza wajibu wake kwa kiwango cha juu na kwa kutanguliza uzalendo kwa nchi yake, mimi naamini tunaweza tukawa na taifa bora. Kwa hiyo tusifanye mambo kwa kutizama nani yuko madarakani. Tusifanye mambo kwa kutizama tunahitaji kiongozi fulani atusifie, tunahitaji kumtaja sana na kiongozi fulani ili aweze kutusifia. Hapana, Tufanye mambo, tufanye majukumu yetu kama wananchi wa Tanzania kwa lengo la kuleta tija ya nchi yetu, kwa lengo la kulistawisha taifa, kwa lengo la kuifanya Tanzania iwe angalau moja ya mataifa makubwa yenye uchumi barani Afrika, kwa lengo la kuifanya Tanzania iwe sehemu ambayo kila mtu ukihitaja unaiona taifa ambalo limestawi. Na kazi hiyo haifanywi na wanasiasa, kazi hiyo sio kazi ya mawaziri, kazi hiyo sio kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan, kazi hiyo ni kazi ya kila Mtanzania. Kwenye eneo lako la msingi ujitahidi, unaleta matokeo ambayo ukisimulia kwamba mimi nilikuwa eneo fulani, tuyaone matokeo ambayo uliyafanya katika eneo lako, ili tukiwa tunalaumiana, tukiwa tunashutumiana, kila mmoja awe ametimiza wajibu wake wa msingi, ili tuweze kuona ni akina nani ambao wanatuangusha kama taifa. Kwa hiyo ndio wito wangu pia kwa Watanzania kwamba tushikamane, tumuunge mkono rais wetu, lakini tuiunge mkono nchi yetu ndio kubwa zaidi, ili tuweze kuleta matokeo bora kwa ajili ya ustawi wa taifa letu, lakini ili tuweze kuitengeneza Tanzania yenye sura na manufaa yanayofanana fanana na mahitaji ya karne ya 21.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.